Ahlan wa sahlan, karibu Azam Stadium Complex. Leo hii KMC wanawaalika dimbani Polisi Tanzania, timu rasmi ya taasisi ya Jeshi la Polisi Tanzania, na waamuzi wa mchezo huu wa leo wakiziongoza timu zote mbili, wapo katika upinzani mkali kwelikweli. Waamuzi wa mchezo wa leo Florentina Zablon kutoka maili 2 pale Dodoma. Mwamuzi huyu alianza kuchezesha ligi kuu mwaka 2015. Kikosi chao kinaendelea kuwa chini ya Juma Kaseja mkongwe, hali kadhalika Hassan Kesi Ramadhan, Metacha Mnata, hali kadhalika Yahya Mbegu, Hussein Rashidi, Saidi Juma na Vitalis Mayang. Ameanza kuchezesha kabumbu mwaka 2015. Naam, karibu sasa usiku huu Azam Complex, Chamazi, kabumbu hii, mchezo unaopendwa na wengi duniani kote. Tafuta tena vizuri, Tarik weka maridadi kabisa, kona ball ni kona, kona Awesu Awesu, pigaji wa kona kutumainiwa Tarik Simba, maridadi picha mimina vizuri, weka kule, kipenga kimekwisha pulizwa. Kaseja na lalama tabu, lolote linaweza likatokea. Mpira hafifu na goalkeeper St Emmanuel Mvuyekure, Mateo Anton, Mateo weka tena taratibu, control maridadi kabisa, Emmanuel Mvuyekure weka bao la kwanza KMC. Idd Kipagwile, Idd Kipagwile anaitanguliza KMC, mchezaji anayecheza kwa mkopo katika timu ya KMC akitokea Azam FC. Alimwangalia Metacha Mnata bila shaka kwa kumfahamu udhaifu alionao. Pokelewa tena Awesu Awesu, jibu maridadi kabisa, Mateo Anton weka tena Mateo, kataa vizuri kabisa, wanaondosha, inawekwa tena Awesu Awesu, tandika mkwaju ule unakwenda nje, huku jaribu kwenda tena, goal kick, goal kick. Polisi wakiwa na kona moja. Kipagwile, Emmanuel Mvuyekure, weka tena na jaza huku, Awesu Awesu, Kadambi. Hii ni faida ya kuwa na wachezaji wenye mamlaka na Idd Kipagwile. Haya, Kipagwile kwenda nje na kwa ni goal kick. Juma Kaseja kwa ni mlinda mlango mwenye heshima kubwa katika timu ya KMC. Haya, mipango hiyo mingine tena vizuri, anaingia Emmanuel Mvuyekure, Awesu Awesu Awesu, weka ndani kule, weka tena kule, Mateo Anton, goal kick. Jukwaa lile la VIP, makamu mwenyekiti wa timu ya Polisi Tanzania Munish ameonekana kuwa ameshika tama. Mayanga, Tarik Simba, Tarik Sef, offside, Sefu Kiakala na Tarik Simba. Haya, tayari kaja mwenyewe kuja kuhakikisha anaungana na wenzake kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam Jumanne Mlilo. Haya, weka tena na mimina kule, Kipemba Salum anafinya na marhaba. Haya, wameambizana sasa mteremko huko huku. Bila shaka shughuli ambayo kama ukupita katika hatua hii basi wewe huwezi kuusimulia mpira hapo baadaye. Huyo anakwenda zake. Naam, hata ukienda kumkamata itakuwa umtendei haki. Amefanya juhudi kubwa za kuingia kiwanjani. Mwingine aliyetangulia mwenye shati nyekundu na yule mwenzio wamejikausha kana kwamba wamelipa kiingilio cha maana zaidi. Naweka tena Jibu anacheza Jihad Andrew Vincent Chikupe, Emmanuel Mvuyekure, Emmanuel Mvuyekure, Awesu Awesu anatambana chake Awesu, Charles Irafya na Saidi Juma Makapu. Irafya, Charles Maitacha Mnata ameudhibiti. Yahya Mbegu anafinya vizuri, wanajaribu kutengeneza mashambulizi. Tarik weka tena kwenda nje. Upinzani mkali kwa muda wote wa dakika 45. Kesi Ramadhan anaangushwa na refari, anasema amka baba, penalty haitoki hivyo. Hassan Kesi Ramadhani aliingia kwenye 18 ujanja hivi. Haya, Mvuyekure hehe, anaweka Vitalis Mayanga. Mayanga anadhibitiwa. Vitalis Mayanga ya kuipatia timu yake bao la kusawazisha. Na anaonekana kuwa pia anaijutia nafasi ile aliyoipoteza. Kibabage Masud, pira ni mapumziko. Kipenga cha Florentina Zabron, mwamuzi huyu kutoka Dodoma. Na Mohamed Manga huyu ni askari wa kikosi cha kutuliza ghasia, akihudumu pale mjini Magharibi Unguja. Na ikumbukwe kwamba hii ni timu ya jeshi, timu rasmi ya taasisi ya jeshi la polisi Tanzania. Kwa hiyo mchezaji anaweza akatoka popote bila kujali upande wa bara ama visiwani kuja kuihudumia timu hii. Haya, kona weka tena maridadi kabisa, jibiwa tena, ondoshwa. Mpira wa miguu anasema huwezi kumuona bundi kwenye kundi la njiwa. Weka maridadi, jibiwa kule Metacha Mnata, weka vizuri, weka tena kule, cheza. Juma Kaseja anawaambia wenzake tulieni, pambana vizuri. Haya, kanyaga tena Saliboko Kaseja, lakini tayari Saliboko alikwisha poteza. Saliboko kona juu juu, Kaseja anauweka ule mpira katika umiliki wake. Emmanuel Mvuyekure wanatengeneza mipango KMC. Kibagire Metacha Mnata, weka tena Kibabage, Kibabage anapita, weka tena vizuri ile goal kick. Haya, fanya mabadiliko ya wachezaji watatu, Hassan Salum Kabunda. Haya, vijana wa timu ya polisi Oyoyo Dhambi Hassan, weka tena vizuri, weka kule gol, anaandika bao la pili KMC, mpira ambao ulionekana kana kwamba hauna madhara kwa upande wa timu ya KMC. Haya, Emmanuel Mvuyekure aliutokezea mpira ule mithili ya mtu ambaye amekwenda kuokota embe asubuhi, anakutana na pochi la pesa. Okoyo anaingia kuchukua nafasi ya Tarik Simba. Martin Luseke Kigi anakwenda kuchukua nafasi ya Idi Kipagwile. Haya, Malale 50 bado ana kazi kubwa ya kufanya katika dakika hizi 9 zilizosalia. Ameonekana kuwa na mambo magumu, wakati benchi la ufundi la timu ya KMC wao nao wakijaribu nyingi kiwanjani. Weka tena maridadi kule, taratibu Emmanuel Mvuyekure, Mvuyekure, Hassan Kesi Ramadhan, Kesi, Hassan Kesi, Kesi Kona. Kona. Timu hizi kama ambavyo nimekufahamisha zilikutana kwa mara ya kwanza kabisa ilikuwa Septemba 29, walikuja kucheza tena Oktoba 2020. KMC ilikubali pia kipigo cha bao moja katika uteja. Martin Kigi weka vizuri, bao la tatu, bao la tatu. Beki Sadalla Lipangile anawarudisha kati, anawaambia haraka haraka, twendeni kati, tunahitaji mabao mengi zaidi. Bao la tatu dakika ya mwishoni kabisa, dakika zikiwa zimesalia kiasi ya dakika 3, inakuwa ni furahi kwa KMC. Inawezekana dhahiri shahiri Polisi ile wamelala ubavu mbaya, si ubavu mwema kwa Polisi. Wanaweka bao la tatu Sadalla Lipangile. Sadalla Lipangile kola KMC cheza Kaseja, anaonekana bado hajawa kwenye nafasi nzuri. Said Juma Makapu naondosha ule mpira vizuri kabisa. Haya, awekwa tena, bado jaribu kucheza, fika Juma Kaseja, Emmanuel Kabunda, Hassan Salum, Martin Kigi napokelewa tena, pesa na kone, aingia tena, chelewa, tolewa mpira nje, kona wekwa ndefu, mpira umekwisha. Dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya NBC. Wachezaji wa timu ya Polisi wanapoteza mchezo huu katika michezo ambayo wamekutana, na ni kwa mara ya kwanza KMC wanapata ushindi dhidi ya timu ya Polisi.